Mchezo mzuri umetamatika, umepata ushindi, ni furaha iliyoje. Tunataka tuambie ni sehemu gani ambapo unadhani umewakamata wapinzani wako?
Kwanza mimi nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tumefika hapa salama na kuanza mchezo wetu salama. Ndio kitu ambacho kwanza mimi nashukuru. Lakini tukija kwenye mchezo, hao jamaa wapinzani nilicheza nao ngao ya hisani walinifunga goli moja. Walinifunga, lakini kuna mistake ambazo nilikuwa nazo. Kwa hiyo nimeenda kuzitumia mazoezini ili nije niwakabili. Na wao nimeona ubora wao na madhaifu yao. Kwa hiyo kwenye ubora wao niliweka namna ya kuyapambana nayo ili niweze kuwawini, kwa sababu wao wataingia na mentality ya kutufunga. Washatufunga mara mbili. Na mimi hapa pia nilikuwa kocha wa timu hiyo msimu ulioisha. Msimu huu bahati nzuri nimesajiliwa timu hii hapa pendwa, naipenda kwa kweli. Nilipofika hapa mimi najua mbinu za timu ile. Kwa hiyo nimepambana, tunamshukuru Mungu atusaidia, tumeshinda mechi yetu.
Mbinu iliyotumia kikubwa tumefuata maelekezo ya mwalimu kama hivyo alituelekeza kwamba tuhakikishe mechi tunaimaliza kipindi cha kwanza, alafu turudi kipindi cha pili tuweze kucheza kwa kudefense, na ndio maana umeona kipindi cha pili tumerudi sana kwa kudefense, maana tulikuwa tuna mtaji wa tayari wa goli 3. Kwa hiyo kikubwa ni hayo kwamba tumefuata mipango ya mwalimu aliyotuambia, na ndio maana tumeweza kupata ushindi katika mchezo huu.